Ukurasa wake wa mbele limeandika Simba Rasta ngoja muone. Samatta mchezaji bora Afrika, Yaya Toure Chali ni habari katika ukurasa wa pili. Gareth Bale avutia klabu vigogo tu barani Ulaya ni habari katika ukurasa wa 8. Pep Guardiola kocha wa Bayern Munich, Manchester City ya Pep Guardiola hii hapa inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Pancha ya Shabalala vipi ni katika ukurasa wa 3, na sikia swaga za Kolo Toure ni habari katika ukurasa wa 8. Diego Mzuka aivusha Yanga. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti umeandika Simba Rasta ngoja muone. Diego awafungukia mashabiki Yanga, kocha akausha waraka wa siri wa Lewi ni habari pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Katika dakika 90 Samatta mchezaji bora Afrika ni taarifa kutoka huko Abuja, Nigeria. Diego Mzuka Kinoma aivusha Yanga ni habari kutoka huko Zanzibar. Ukurasa wa 3 ni pancha ya Shabalala, kwani vipi wanaoibia Simba waumbuka Zenji. Mpenja kumradhi, mpeni Kiongera hata bao la mkono ni habari hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti likiwa limeambatana na Kombe la Mapinduzi, ratiba leo Januari 8, Jamhuri watacheza na URA saa 10:15, Simba watacheza na JKU saa 2:15 usiku. Msimamo umeweza kuwekwa hapa pia wa ligi kundi A pamoja na kundi B, na wafungaji wameorodheshwa hapa ikiwa ni Donald Ngoma wa Yanga, Awadhi Juma wa Simba, Villa Oramchan wa URA, Mohamed Abdallah JKU, Pononga Yanga, Hussein Javu Mtibwa, John Bocco Azam, Oscar Agaba wa URA, Manuel Martin wa JKU, Said Mahanuz wa Mtibwa, Vincent Bossou wa Yanga na Kipre Tchetche wa Azam, Mwalimu Halfani wa Jamhuri na Ami Bangaseka wa Jamhuri, Nasoro Juma wa JKU na Ibrahim Ajib wa Simba. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika amegoma nusura Ancelotti atue Manchester United. Hivi ndivyo gazeti Mwanaspoti linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwisho kwa asubuhi ya leo, na ukurasa wake wa mbele pia umeweza kulipata namna ambavyo limeandikwa, lakini kwa bahati mbaya sana hujaweza kuona namna ambavyo linaonekana. Naam, hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wa mbele likiwa na habari kubwa kabisa, Samatta mchezaji bora Afrika, Simba Rasta ngoja muone.
Na katika gazeti la Championi siku ya leo, Azam yasema tunawataka Ngoma Kamusoko. Wao Ngoma Kamusoko wafanye kikao. Samatta mchezaji bora Afrika ni habari pia iko kurasa wa kwanza wa juu kabisa wa gazeti hili la Championi. Anunua mkataba wake TP Mazembe. Na Kerr asema tulieni, Simba bingwa Mapinduzi Cup. Yanga SC yatibua dili za Niyonzima. Na katika ukurasa wa ndani wa pili wa gazeti hili la Championi, Chanongo Ubwa wafurahia maisha, timu ya polisi ya sajili Mkenya. Kero ya waamuzi itafika pabaya, itatuliwe mapema. Na katika ukurasa wa tatu pia wa Championi, habari zilizotoka ukurasa wa kwanza, Azam tunawataka Ngoma na Kamusoko, Samatta anunua mkataba wake TP Mazembe ni baada ya kushinda tuzo hiyo. Wawa Ngoma Kamusoko wafanye kikao. Cannavaro ageukia biashara ya duka ni baada ya kutolewa POP bandeji iliyokuwa katika mguu. Nahodha wakati wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro amesema kuwa anatumia muda huo kusimamia biashara zake ikiwemo ya duka. Na katika ukurasa wa mwisho la gazeti hili la Championi, Van Gaal amrudisha Adnan Januzaj Man United. Wachezaji watwangana makonde mazoezini. Manu yagonga mwamba kwa Mane. Baka ya shinda, Luis Suarez amvizia refa katika korido. Na kumbe Ancelotti alikataa Man United. Na gazeti hili la Championi kama ambavyo umeona, hiyo ndio kurasa yake ya nyuma, na pia utapata kuona kurasa yake ya mbele ilivyokuwa.
Na tukilitazama gazeti Jambo Leo sauti ya jamii asubuhi ya leo, katika ukurasa wake wa mbele habari kubwa kabisa imeandika anahujumiwa, wafanyabiashara wakubwa wakutana kwa siri, waazimia kuficha fedha zao, kutoagiza bidhaa. Ni taarifa inapatikana katika ukurasa wa pili ikiwa na habari picha inayomwonyesha Rais John Magufuli.
Baraza la mitihani matatani ni habari katika ukurasa wa pili. Cardinal Pengo aigomea serikali ni habari katika ukurasa wa 4. Mkapa amfuata Magufuli Ikulu, amhakikishia yupo tayari kwa kazi yoyote. Ni taarifa inapatikana ndani katika ukurasa wa 3, ikiambatana na habari picha ya rais mstaafu huyu wa awamu ya tatu, Benjamin William Mkapa. Milioni 100 zatumika kuweka X kubomoa nyumba, shehena ya petroli feki yaingia nchini. Ukurasa wa pili wa gazeti Jambo Leo umeandika anahujumiwa, ni taarifa ambayo imeandikwa hapa na kuzungumzwa na Profesa Ngoi, wakili Komba, na ikiwa na picha inayomwonyesha Rais John Magufuli. Tumbua majipu ya hamia Ilala. Ukurasa wa 3 umeandika baraza la mitihani matatani, Mkapa amfuata Magufuli Ikulu, shehena ya petroli feki yaingia nchini. Na ukurasa wa 4 wa gazeti hili umeandika Maalim Seif amjibu Shein urais Zanzibar, Pengo aigomea serikali kutibiwa nje, wizara ya changanua bilioni 18.77 utekelezaji elimu bure, milioni 100 zatumika kuweka X kubomoa nyumba. Ukurasa wa 5 umeandika mvua yazidi kuleta maafa, ni kutoka huko Kigoma. Miezi 6 ya mchaka mchaka wafanyabiashara wakubwa, siri ya fichuka bonde la Msimbazi, na wananchi waomba CDA ifutwe. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Jambo Leo umeandika Azam nje Mapinduzi Cup yapigwa 2-1 na Mafunzo, Yanga Mtibwa nusu fainali. Bao la cheche la ua shabiki Yanga Zanzibar, Simba URA JKU roho mkononi. Habari picha inaonyesha wachezaji wa Simba Sports Club wakimpongeza mwenzao Ibrahim Hajib baada ya kufunga bao la pekee dhidi ya URA ya Uganda katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwenye uwanja wa Amani Zanzibar juzi. Hili ni gazeti Jambo Leo na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika gazeti hili kwa asubuhi ya leo.
Naam, na katika gazeti la Uhuru mkononi mwangu, habari iliyoshika kazi imeanza, sema operesheni ya wahamiaji haramu, vilio vya tawala, Wachina wagoma kurudi kwao, waanzisha timbwili. Meli yenye shehena ya petroli yazuiwa kuingia, habari hii utaikuta ukurasa wa 4. Na Profesa Ndalichako aicharukia NECTA ni baada ya kutoa agizo la kutaka baraza la mitihani kueleza sababu za kitaalamu za kubadilisha baadhi ya mifumo ya uendeshaji katika taasisi hiyo. Na katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Uhuru, mradi wa UDART wapigwa stop na Sumatra, tembo wavamia makazi Bunda, na Dr. Shein asema fuatilieni maendeleo ya watoto wenu. Katika habari ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru, walimu waishi jikoni zaidi ya miaka 2,